Yes, mambo vipi? Ni wakati mwingine mzuri tena tumekutana katika channel yako pendwa ya HNT Media kuzitazama zile ambazo kubwa zimechomoza katika anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kuna story kubwa ambayo inaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii ikihusiana na Haji Sunday Manara, aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Young Africans. Kunako habari kubwa yanayomhusu yeye kuhusiana na maporomoko ya ghorofa la Kariakoo. Kuna mambo makubwa sana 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 ambayo yanamhusu Haji Sunday Manara. Nini kimetokea? Kipi kinaendelea kuhusiana na hilo? Na kusema kwamba endelea kufuatana nasi katika update hii mwanzo mwisho, utajua ni nini ambacho kinaendelea. Lakini kabla hatujafika mbali sana, kwa wewe ambaye hujakwisha kusubscribe, sasa ni wakati wako hakikisha kwamba pia unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini utaifuata alama ya kengele, utaibonyeza nayo utakuwa umekuwa mjanja sana, kwa sababu utakuwa wa kwanza kuwa unapata habari zote tunazokuletea kutoka HNT Media. Utakuwa wa kwanza. Kama bado hujafanya hivyo, basi ni wakati wako kufanya hivyo, kwa sababu hautapitwa na kitu chochote, kwa sababu umeweza kupitwa na vitu vingi sana kutoka HNT Media. Lakini kwa wewe ambao utakayofanya hivyo utakuwa na wakati mzuri. Lakini pia comment yako ni muhimu sana, hakikisha pia una drop comment yako hapo ili tuweze kwenda sawa. Hasa moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kuhappen na kutrend sana wakati wa janga hili likiwa limetokea siku takriban tatu leo, janga hili likiwa limetokea ghorofa lililoporomoka huko Kariakoo. Haji Sunday Manara amekuwa ni mtu ambaye anatoa pole nyingi sana katika janga hili, na amekuwa akiandika maandiko tofauti tofauti yakihusiana na janga hili. Amekuwa akitoa salamu za rambirambi kwa watu ambao wamepotezewa na ndugu zao na jamaa zao na marafiki zao, lakini amekuwa akiwapa moyo watu ambao wanahusika katika uokoaji wa ajali hii ambayo imetokea huko Kariakoo. Na moja kati ya kitu ambacho watu sasa wameona kwamba huyu jamani kweli ameumia sana kuhusiana na hiki kitu ambacho kwa sasa kinaendelea huko Kariakoo. Waja wamekuja wakizungumzia sana kwamba huyu jamaa ni kweli kaumia sana, kwa sababu ukiachana na salamu za lambelambe amekuwa akitoa pole, update zote amekuwa akizitoa kupitia Manara TV, update zote ambazo zinaendelea huko, jamaa huyu amekuwa bega kwa bega. Lakini si hivyo tu, akaweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, aliweza kuposti picha ya wamba ambao walikuwa wanashughulika, wamejitoa katika kuhakikisha wanapakua vifusi huko katika hilo ghorofa ambalo limeporomoka. Na moja kati ya chapisho ambalo alichapisha katika ukurasa wake wa Instagram, na mimi nikasema nikuletee hapa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea. Haji Sunday Manara aliandika, tukiwaona njiani na magari yetu tunawachukulia poa. Sometimes hatutaki hata wasogelee vioo, tukizani ni wezi. Huwa tunashindwa hata kuwapa visenti vyetu na tumewapa jina la vibaka. Lakini hawa ndio waokozi wetu. Tunapopata majanga kama haya, hawa ndio hutupeleka hospitali kwa haraka. Tunapopata ajali na wao huwa hawana tabu kuingia mochwari hata kama hawatujui. Ni wao ndio wanaotuchimbia makaburi yetu na kutufukia kwa jasho jingi. Can you imagine? Tupo wapi kinasie hapo? Kaweka alama ya kuuliza, tuko wapi akina sie hapo? Wapo wapi maafisa na matajiri? Ni wavuja jasho watupu wanaohangaika na wahanga wa ajali. Hakuna suti hapa wala waifanye hiyo kazi kwa moyo mmoja bila kuhitaji malipo yoyote. Wapo wengine mida hii wameandaa madaftari ya lambilambi kwa ajili ya kudhurumu raia, ila hawa wanaume shupavu wapo Kariakoo wakipakua vifusi ili kuwaokoa wenzao waliopo chini ya jengo. Maselae, Mungu atawalipa inshallah. Akaweka emoji za kushukuru. Bana, hii hapa ilikuwa ni moja kati ya message ikiambatana na picha ambayo ikionyesha Wamba kutoka huko Kariakoo ambao wamejitoa kwa moyo wao wote kabla ya serikali haijaleta vikosi vyao katika kuhakikisha wanaingilia kati katika zoezi hili la uokozi. Wamba hao walikuwa wanafanya zoezi hilo ambalo kwa wamejitoa kwa moyo wote kabisa, wamefanya kazi kubwa hadi pale ambapo serikali ilivyoleta vikosi vya uokozi katika eneo hili. Lakini moja kati ya vitu ambavyo Haji Sunday Manara amevifanya ni kuhakikisha anapeleka misaada katika eneo hilo. Tumeona pia ameweza kupeleka maji ya GSM na akienda kuendelea kuwapa moyo wa wahanga wa janga hili ambalo limetokea huko Kariakoo. Ni dhahiri shaili kwamba mwamba huyu ameingiwa na huruma sana, limemgusa sana sana sana, kwa sababu pia toka siku ya kwanza aliweza kuposti akasema kiukweli tunaumia ni sisi ambao tunaishi Kariakoo, tunajua ni jinsi gani ambavyo magorofa yalivyo. Yani aliweza kuandika vitu vingi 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 sana. Kwa wewe mfuatiliaji wa mitandao ya Instagram, naamini unaweza kujua ni nini ambacho naenda nazungumzia, kwa sababu Haji Sunday Manara ameweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na issue kama hii. Lakini kuna moja kati ya vitu sasa ambavyo watu wameona kwamba huyu jamaa kweli jambo hili limemgusa sana sana sana. Amekuwa aki post pia hata sauti za wale watu ambao walikuwepo chini ya kifusi kabla hawajaokolewa, na akiendelea kuwataka waja, akiendelea kuwataka wananchi na Watanzania kwa ujumla waweze kuwaombea watu hawa ili waokolewe wakiwa hai. Ikumbuke kwamba leo ni siku ya tatu toka janga hili litokee. Ni nini hali zao walioko huko chini na ni vipi, wako hai au wako vipi? Hilo ni kumwachia Mungu ambaye pia anaendelea kuwapa uhai. Na ikumbuke kwamba mpaka sasa vikosi vya uokozi vimeshaweka hewa ya oksijeni katika jengo hilo ambalo limeshaporomoka. Kwa hali hiyo kwamba hata kama kutakuwa na watu ambao bado hawajaokolewa watakuwa wanapata hewa safi huko chini ya jengo hilo ambalo limeporomoka.